Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati ulio mwema, karibuni sana. Karibuni sana katika nyumba ya Mungu. Tunataka tukaribishe mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kunena nasi katika mafundisho ambayo Mungu mwenyewe ameweka ndani mwake. Bwana Yesu atukuzwe. Tuinamishe vichwa vyetu tunapoimba tu wimbo wa tenzi ambao unasema kwamba kijito cha utakaso tuzame ndani. Wakati mtumishi wa Mungu, Mungu amzamishe katika kijito chake, kijito cha ukombozi, kijito ambacho hakitawahi kauka, asije akakauka ndani mwake, bali Mungu akamtie nguvu zake ndani mwake. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kulipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Imba kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mnenaji ambayo umeandaa. Baba yangu, tunanyenyekea chini yako Mungu wangu, wewe uweze kuinuliwa. Mungu wangu anapojongea madhabahuni pako, Baba yangu, asiwe ni yeye bali Mungu uwe ndani mwake, ukanene kupitia kwake Mungu wangu, ukatufundishe, ukatuonye na ukatuelekeze. Asante ni kwa sababu umemwandaa, na wacha mapenzi yako Yesu yatukuzwe, na ni katika pendo kuu Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini. Amen. Usitake kujua ni nani. Wewe piga tu makofi, shangilia huyu Yesu, ni kwa sababu ni muweza. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante. Amen. Karibu sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina iliyo takatifu, jina inayonena mema, imefika wakati imekupendeza Masia nikaingia katika meza lako takatifu, nami ninanyenyekea miguuni pako Yesu, nikisema wacha nikashuke chini. Roho Mtakatifu, chukua shukani ukanene na mioyo ya watu. Ninakushukuru kwa ajili ya hii neno, kwa sababu neno ndio inatubadilisha, neno inaleta ushindi, inaleta urejesho. Hakuna kama wewe Masia, ndio maana nashuka mahali pako patakatifu Masia, nitumie kama chombo na unitumie jinsi vile unavyopenda, na ni katika jina la Yesu Kristo na maana kushukuru, na kila mtu aseme amen.
Amen. Amen.
Amen. Leo hii tunaenda kujifunza nguvu za Mungu ndani yako. Amina.
Amen.
Nguvu za Mungu ndani yako. Katika kila hali lazima ukumbuke kuna nguvu za Mungu ndani yako, na ni lazima uchochee nguvu za Mungu ndani yako, ndiposa ukawe mshindi.
Amen. Amen.
Haleluya. Wacha tukaangalia kitabu cha Genesis, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1.
Amen.
Mungu anasema nini? Na tunaposhika hii neno ndio mwanzo wa kutembea katika Biblia. Haleluya.
Hii ndio itakuwa mwanzo wa kusoma Biblia ukiwa umefunguliwa macho ya rohoni. Ndio ndiposa ninasema kuna nguvu za Mungu ndani yako. Haleluya. Na lazima uchochee nguvu za Mungu ndani yako kupitia neno ili maandiko ikatimie ndani ya maisha yako. Haleluya. Nami ninapoenda kusoma Mwanzo, first Genesis chapter 1, wacha tukaone Mungu anasema nini. Wacha tukajifunze jambo hapo mwanzo. Kwa hivyo katika kila maisha ya mwanadamu kuna mwanzo mpya. Haleluya. Kuna mwanzo mpya ambao unastahili kutambua ndani ya maisha yako. Unastahili uanze upya na huyu Mungu. Haleluya. Na kuanza upya ni lazima uanze na neno lake Masia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tusikie Mungu anasema nini hapo mwanzo.
Mwanzo 1 kuanzia penyewe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. 3. Mungu akasema.
2 hapo yatosha.
Amen.
Unasikia Mungu anasema hapo mwanzo. In the beginning God created the heavens and the earth. No, now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the depth, and the Spirit of God was hovering over the waters. Hapo mwanzo. Kwa hivyo mwanzo kulikuwa hamna chochote katika dunia. Kwa hivyo hapo mwanzo, hata katika maisha ya mwanadamu unafika mahali unajikuta uko patupu, hakuna kitu kilicho ndani yako. Haleluya. Ndio maana ninapenda kurudi katika hii maandiko na najikumbusha hapo mwanzo.
Amen.
Kwa hivyo pahali mimi nipo, nakumbuka niko gizani, nahitaji hii mwangaza wa Yesu Kristo, nahitaji mwangaza wa Mungu.
Oh yes.
Ndio maana ninakumbuka akasema hapo mwanzo kulikuwa hakuna chochote.
Oh yes. Oh yes.
Katika maisha ya mwanadamu utakuta hakuna chochote. Ndio maana tunajikumbusha hapo Mungu akasema hapo mwanzo wacha na iwe.
Oh yes.
Nasi tunapata nguvu na ufahamu, maana tunapoenda katika maandiko, tunaposhuka kidogo tunaingia in Genesis chapter 27. Mungu anasema nini? Kumbukeni alisema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, kulikuwa hamna chochote katika dunia. Inafika mahali katika maisha ya mwanadamu unajikuta uko patupu, hamna chochote ndani ya maisha yako.
Oh yes.
Lakini Mungu anasema nini? Anasema nini? Ukijua hapo mwanzo Mungu akasema, unajua basi Mungu akaniumba mimi mwanadamu.
Oh yes.
Basi Mungu aliponiumba mimi kama mwanadamu, akaweka pumzi yake ndani ya maisha ya mwanadamu iliyokufa.
Oh yes.
Kwa hivyo kama maisha yangu imekufa, lakini Mungu akaniwekea pumzi yake ndani yake, akaniambia fufuka tena, akaniambia ongeza safari, niko pamoja nawe.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ndio maana nikasema nguvu za Mungu ziko ndani yangu, lazima nichochee.
Oh yes. Amen.
Haleluya, nichochee nguvu za Mungu.
Amen. Oh yes.
Ninaposhindwa yeye anaingia kati, maana nimejua kuna nguvu za Mungu ndani yangu.
Amen.
Haleluya, amina.
Amen.
Acha tusikie Mungu anasema nini katika chapter 27.
Kuanzia penyewe inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione.
No, Genesis chapter 1, 27. So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. In his own image. Now connect the book of Genesis. Hapo mwanzo. Huyo ni Mungu mwenyewe katika uungu wake akianza kuumba. Na hapa anakuja anatuambia nitaumba mwanadamu kwa mfano yangu mimi mwenyewe. Ndio maana ninajiona kama Mungu mdogo, kwa maana ninamheshimu Mungu aliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Oh yes.
Akasema yeye ako ndani yangu, hata wakati ninashindwa yeye nakumbuka Mungu uko ndani yangu.
Mm-hmm. Oh yes.
Ukasema umeniumba kwa mfano wako, kwa hivyo sitatikisika.
Mm-hmm.
Haleluya. Hata ninapotingizikwa ninakumbuka Mungu uko ndani yangu, ukaniumba kwa mfano wako, kwa hivyo wewe uko pamoja nami.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ukikumbuka hiyo, basi utaingia katika neno, ukijua ni neno, yeye ni Mungu mwenyewe, na anasema atatimiza in the book of Genesis up to Revelation.
Oh yes. Amen.
Ni kuwa sisi tunasahau kuwa nguvu za Mungu ziko ndani yetu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ninasema asanti, na kila wakati nasema kumbuka nguvu za Mungu ziko ndani yangu. Haya, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako ni ajabu.
Amen. Ndio Yesu.
Umetukumbusha kuwa nguvu za Mungu ziko ndani yangu.
Ndio Yesu.
Kwa hivyo katika hali yote ninayopitia, nikumbuke tu nguvu zako ziko ndani yangu.
Ndio Yesu.
Kwa hivyo nina nguvu na uwezo na mamlaka kukataa ambayo sitaki na Ambayo ninataka, kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani yangu.
Ndio Bwana.
Kwa hivyo nina nguvu ya uumbaji.
Oh yes.
Kwa hivyo ninaweza umba chote ninachotaka kupitia maandiko yako.
Ndio Bwana. Oh yes.
Wacha Mungu ukatufunza kukaa kwa utakatifu ili maandiko yako ikatimie ndani ya maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Mpigeni makofi mtumishi wa Mungu. Amen.